La mashabiki wa DRC Congo wakisubiri timu ikitoka, viongozi pamoja na benchi la ufundi kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea kule uwanjani kwenye uwanja wa TP Englebert Mazembe. Hawa ni mashabiki wa Young Africans wakiwa hapa wana vibe, wanaimba na kucheza wakisubiri timu yao. Kama ambavyo natazama Kigoma hiki kimetaradadi kabisa. Kigoma cha mashabiki hawa wa Young Africans wanaimba na kucheza wakiwa hapa nje ya hoteli ya wachezaji. Muda si mrefu tutashuhudia wachezaji wakitoka hapa kwa ajili ya kuelekea kule uwanjani. Baadhi ya viongozi wanatoka hapa hotelini kuhakikisha kwamba wote wanakwenda kufanya vizuri. Young Africans tayari wamefanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali kuna michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na sasa hivi hawa ni mashabiki ambao unawashuhudia hapa. Mambo wa Young Africans wakiwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwenda sawa. Tayari anaongoza katika kundi ambalo TP Mazembe anaburuza mkia. Tukazungumze, tutapata wasaa kuzungumza na baadhi ya mashabiki hapa moja kwa moja, watuambie kile ambacho wanakizungumza.
Nasikia
Mambo vipi?
safi, kwema.
Kwema, unaishi sehemu gani hapa Kongo?
Mimi ninaishi Lubumbashi, mitaa ya Express.
Vibe ni kubwa sana hapa, tueleze, mmehamasika sana mashabiki.
Nini kinapelekea tunakuwa na vibe kubwa kama hili? Hata wewe tumezoea mpaka tuweke bando ndio tukuone. Hebu waza Yanga inakuwaje? Yaani tukitaka kuiona TV yenu kama ni Ayoma, tunaiona kutumia bando. Leo Mungu amebariki, mechi ya mwisho tukiwa tumefuzu tayari, timu yetu inakuja kwenye mji ambao sisi tunaishi. Umeona? Hebu wewe waza ni furaha kiasi gani tunakuwa tumeipata. Kwa hiyo hili vibe unaliona, na kwa nchi ya Kongo ni watu ambao wana vibe sana kwenye mpira. Kuna vitu ambavyo pia wao wametuambukiza na sisi. Wewe utaona hata uwanjani ni mwanzo mwisho mpaka tunaisha. Sisi tunaipenda Yanga, tumefurahi Yanga imefika Lubumbashi. Kwa matokeo yoyote hatuna dhambi na timu yetu. Litakalotokea lolote, aidha wamepata wao, kwa sababu wao ndio wana hamu walipize. Sisi hatuna shari nao, tushamalizana nao na tumemalizana pia na kafu na watu wengine. Kwa hiyo Yanga ukweli, mimi kama hapa na zaidi ya miaka 3 sijafika nyumbani. Leo namuona Mayele anapita pembeni yangu. Leo naiona Ayoma iko pembeni yangu. Unawaza nasikia furaha kiasi gani? Kwa hiyo furaha ilionayo ni tunawaona watu na TV zingine ambazo zimezoea kuangalia mpira kupitia wao, wako hapa. Tunamuona Engineer Hersi yuko pembeni yetu. Leo mimi nimemiliki kadi nikiwa nipo Kongo.
Wacha
Dada, tuna furaha nyingi hatuwezi kuzielezea, lakini ukweli tunafurahi sana sana
mlidhamiria hiki ambacho kinatokea wakati huu?
sana, sio kwa bahati mbaya sana. Muoneni.
Naam, hao ambao unawatazama muda huu ni wachezaji wa Young Africans ambao wanatoka hapa kuelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo. Hawa ni baadhi ya wachezaji wa Young Africans wakiwa na baadhi ya viongozi wakiwa hapa kwa ajili ya vibe moja kwa moja kabisa kuelekea kule uwanjani. Tunashuhudia baadhi ya nyota wa Young Africans, CEO, lakini Frank Mpelume pia yuko hapa na baadhi ya nyota wa Young Africans. Wana Yanga.
Tombo wakiwa wanatoka ndani kuelekea kule uwanjani kwa ajili ya kwenda kuianza shughuli sasa ya kutafuta alama nyingine tatu mbele ya TP Mazembe. Huyo ni Yannick Bangala, lakini kocha viungo yuko hapa, lakini pia tunamuona kocha Cedric Kaze na yeye akiwa anatoka ndani kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika uwanja wa TP Mazembe. Hao unaowatazama hapa sasa ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wana vibe, wanacheza, wanaruka, wanashangilia, shangwe ni kubwa mno, wanazungumza.
Oh, ni batoto sisi tunakuwa hapa kupiga watoto, tutawapiga 0 wende, tunaenda kule sisi Tanzania, watabakia na sisi ya nguvu sana. Sisi ni
Chitu Yanga Afrika Lubumbashi tunapika Mazembe 2-0.
Tumepiga mbili.
Mbili.
Mimi Harigeli tutapiga 2-0 Lubumbashi. Ni watoto, ni watoto, ni watoto, ni watoto. Tumepiga Mazembe mbili. Ni watoto. Tumepiga Mazembe Mimi Harigeli Lubumbashi Tanzania, tapiga Afrika, tapiga 2-0. Harigeli Kibiri 622.
622, 622 mon général RDC. Tukuna muda tuampika Mazembe 2-0. Tuampika Mazembe 2-0, 2-0. Si wa Tanzania tutamuina Mazembe. Tunatoka kwetu ku Tanzania tuwacheze na Mazembe mu Mwabo, mu Kongo, mu Katanga. Si tutamuina Mazembe. Tutamuina.
Okay, salo Lubumbashi tunamupika Mazembe salo shie ba Tanzania. Tuko mupika Mazembe salo bantu bote batone shie ba fanatiki ya Tanzania. Shie ba fanatiki ya Tanzania tunasema hatuna na mambo ya mingi tutamuingisha yeye. Tunamuingisha ni 3 bibule. Ndio tutampika Mazembe. Mazembe atachoka atakia mkongo mwabo ataria paka na mai. Shie ba Tanzania tuko pale.
Tutamfunga,
Tutamua.
Yaani sisi wa Tanzania tupo pale wa kushindwa, sisi tutawapiga wadogo. Yaani sisi wote wa Tanzania tuwe tu kimoja, tunawapiga.